Kenya wanatogenda saba gosori barinsi emiaka 15 gokwana Junior Stars nigo barime yenseri ya Ethiopia ase barachikosora rituko ria nkio timu eria ya Somalia ase kemo keminano bikwerigeria tigiti yochikosora ase AFCON yentunde gocha. Nigo egekosi ekeiga inse y'omwegere William Luya babotogosemere ng'amba chikonyora etigiti eyo ase eminano ebiga birachikosorwa omwaka ogocha. Nekemena eke keragosorwa rituko ria nkio ase egeti gia Abebe Bikila Stadium ime yense ya Ethiopia.
Malengo yetu kwa tournament ni kushinda tournament. We are really working hard to make sure we reach the final, and reaching the final already gives us a slot in the AFCON. So naweza sema sahi we are tume prepare enough and we are just waiting for Tuesday. We are ready for Tuesday. The mood in the camp is positive. Every player wants the best for the team. Kila mtu anataka kushinda na wote the chemistry ishapatikana. The only thing we need is the support of the fans and all will be well. We are certain that we'll win the tournament. Kenya, we are young motivated players that know where we are from, and this is one way for us to make it and go professional in football.
Mi nasema hii tona ni platform poa kwetu si wachezaji. So wengi hatujaipata hii call up ya national team ama nini, kwanza tunashukuru God. Alafu tuna hope hii tona tutajisukuma poa itusaidie at least to go maybe professional football, Mungu akisema. Lakini sisi tunajipanga poa na coach vile amesema aim yetu ni kufika finali, tubebe hata hii kitu ikiwezekana. Mood kwa camp imekuwa poa, vibes after vibes, watu wanajiprepare poa, kuna discipline, kuna vitu tunafanya zenye na think itatusaidia. So sioni anything yenye inaweza tufanya tukose kushinda hizi magame. Tunajiprepare mentally poa, kila mtu ako na mentality poa hapa hivi. So tuna aim tu kuwin hizo magame. Coach amekuwa akitu prepare vizuri on defending na attacking yenye tutakuwa tukitumia, na amekuwa akianalyze hizi magame za hizi timu zingine zenye zitakuwa zitatusaidia. So na feel hakuna kitu kingine tunahitaji. Coach amefanya yake, ni sisi tujisukume tu tushinde hizi magame.
Kurepresent national team si kitu rahisi. Nashukuru Mungu kwa hiyo opportunity ambayo amenipa. Si rahisi mi kufika hapa. Juu hadi nimestruggle sana but nimepata hiyo opportunity, but nataka nifikishe team mahali. Hiyo tu. Mimi ka goalkeeper, I need to make more saves and more clean sheets for the team so that we can reach the final and we go to the AFCON. Hii ni platform nzuri, inaweza nisaidia ni sign hata timu ingine alafu na makocha wengine pia kumeet nao. Nimelearn vitu mingi how you, a goalkeeper, you can position yourself, movement and how you can start the ball. Na feel vizuri juu tuko prepared na most of the players tumefocus, lazima tubebe hii tona.